Sisi ni mchuzi mix. Watu wote wa Kenya wanaishi katika Molo constituency kama ndugu na dada. Keroka yetu iko hapa Molo. Kericho yetu iko hapa Molo. Your Excellency, hata mkiongea mambo ya mlima tunashangaa mnasema nini? Ile mlima tunajua ni ingine inaitwa Mutiume. Na ingine ya pale ukienda Kapsita pale Mkorombosi hapo. Hiyo ndio mlima ambayo tunajua. Kwa sababu niwaambie, wakati mnakuja kwetu mnatuambia siasa ya mlima, mnatuambia tu wakati wa siasa. Ikifika ni wakati wa policy decisions and development, mnaongea kuhusu kahawa, mnaongea kuhusu majani chai. Hawa watu ile majani chai wanajua ni yenye tunaweka kwa chai, hatujui ingine kwa sababu hapa hakuna majani chai. Ile kahawa tunajua ni Nescafe yenye tunaweka tuikunywa kahawa, kwa sababu hapa hakuna kahawa. So we are telling you, as the people of Molo, as the people of Nakuru, we shall not get into your Mulima politics because it has never benefited us. It just divides us. Mnakuja, mnatuchochea, mnaenda. Mnabaki tukiuana hapa. Your Excellency, juzi, last year, wakati ya ile maneno ya finance bill, Molo ilikuwa kama sijui ilikuwa nini. Vijana wakakuwa incited, wakalipwa pesa, wakamwagwa na lori, wakaambiwa waende waharibu kwa mheshimiwa wao. Wakachoma kuku yangu, wakaharibu boma yangu, wakatakata ng'ombe wangu, lakini Mungu ni nani? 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 Ngai arathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Mungu anabariki yule ambaye anataka. Tukakaa chini kama community na tukasameheana. Tukasema hata wale walikuwa wameshikwa hiyo wakati tumewasamehe waachiliwe. Na tukasema hiyo haitaifanyika tena.